People from Busia. Tuko ndani ya Busia Vibe Show. Kwanza habari ya mwaka mpya. I hope mmeendelea salama, mwaka mmevuka salama. Hii mwaka kwanza mweke Mungu mbele. Na nasema sisi kama Busia Vibe Show muendelee kusupport kwa hii mwaka mpya. Tunataka sana muendelee kusupport sana mafans wetu wa Busia na hata wenye wako nje ya Busia. Na leo ndani ya Busia Vibe Show nimewaletea Teso Prince. Huyu kijana ni hatari sana. Huyu kijana pia anatoa content by the way. So ningependa kijana aweze kujiintroduce jina zake kamili na pia tueleze hiyo jina yake Teso Prince ilitokea wapi.
Okay, kwa majina anaitwa real name,
Real name.
Real name inaitwa Newton. Naitwa Prince Newton. Prince Newton, alafu jina ya Kiteso iko hapo mbele. Hiyo siwezi sema.
Na Teso Prince ilitokea wapi?
Teso Prince ilikuwa 2025 mwezi wa 4. I was posting, like nilipost, I posted like msee aliniuliza wewe ni mkabila gani? Kwa I have that video even. Niko na hiyo video. Niuliza wewe ni mkabila gani? Nikamwambia, nikatumia song fulani ya Kiteso hapo inaitwa. Inasema niimbaje? Mi ni Mteso hivyo. Sasa ikasema hivyo, mi ni Mteso. So venye nilisema hivyo, hiyo video comment section most of the people walikuwa wanasema Teso Prince, Teso Prince, Teso Prince. Nikasema eh, si nitoe jina kitambo nilikuwa naitwanga Oku Senior. So nikatoa Oku Senior nikaweka Teso Prince na inajipa.
Inajipa. Mtandao pia kakubali.
Eh, ikakubali sasa.
Na hapa Busia umelelewa wapi?
Sasa mimi nimelelewa place inaitwa Kemodo. Hapo ndo nimelelewa. Teso.
Salimia hata mafans wa Kemodo.
Hawanijui, hawanijui.
Hmm?
Mafans wangu si wa Kemodo.
Lakini tunawasalimia hata kama sio mafans lakini huko ndo nyumbani.
Eh,
Salimia hata watu wa nyumbani. Kwanza salimia kwa Kiteso kwanza tujue kwanza wewe umesema
Najua hakuna haja niwapee pressure. Wako tu sawa.
Wako tu sawa.
Wako tu sawa. Hakuna haja ya.
Salimia watu, mimi nataka tu salimia watu wa nyumbani. Kwanza kwa Kiteso.
Hiyo Kiteso iko na salamu mingi. Kuna ebai, ebai ni ya mtu mmoja. Kuna yogosi, hiyo ni ya watu wengi.
Ya watu wengi.
Ala, kuna tena ingine, ziko mingi mingi. So acha mimi niwasalamie yogosi.
Wasalimie tu bado.
Wamepokea salamu.
Wamepokea salamu.
Wamepokea.
So majamaa Busia bana, ndio Teso Prince leo nimewaletea hapa. Na kwanza by the way tuko live. Mtume comment, mtume maswali, muulize Teso Prince maswali. Sio mimi peke yangu. Najua pia kuna mafans kuna maswali kukuuliza. Nataka pia mafans pia watume maswali zao, pia uulize maswali, ujibu maswali zao, si ndio? Na safari yako ya masomo Teso Prince imekuwaje?
Masomo.
Shule.
So mi kuanzia high school.
Kwanza tuanze tu high school.
Tusimame kidogo.
Hiyo simu ipande ndege. Masomo imekuwaje high school hapo?
Masomo. Si nimesomea place nimesomea.
Yaani safari yako ya shule imekuwaje?
Imekuwa fiti. Mimi nimesomea Sigalame, nikatoka Sigalame. Fourth nikamalizia hapo St Charles Lwanga. I think you know the place.
Najua.
St Charles Lwanga. High school nimesomea tu hapa Mshago. Nimesomea day school.
Umesomea day school.
Yeah.
Na ni nini au nani alifanya kwanza kutoa content?
Ah, my role model. Kuna dem fulani TikTok anaitwa Simple Promise. Simple Promise. That's the first lady ali encourage. Alafu kuna huyu jamaa anaitwa Single P. That's my guy. Single P. Those two people, they encourage me. Single P na Simple Lady. Simple Promise.
Na ningependa kujua ulianza aje safari yako ya TikTok? Ucreate account, ukasonga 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 mpaka saa hii mahali umefikia.
I just created account as anyone anaweza fanya. I created account then nikaanza kuunda vituko. Mi ni ule msee wa funny clip. Yani ucomedy ni mingi. Sasa nikaanza ucomedy. But ucomedy yangu iko inalipa. So mi nikachana na comedy juu una post kitu unapata 50 likes. Ikanibo. Nikachana na comedy, so nikaamua Ni continue as a Teso Prince, ni promote Teso, so Teso ifike place. Na inafika, naona inafika. Sasa hii Teso inasikika.
Wateso pia sahii at least wanasikika, si ndio?
Sasa hii tunasikika. Yeah, tunasikika.
Na hapa Busia ushawahi fanya kazi na ma TikToker wagani na unapenda na ungependa kufanya kazi na wagani hapa Busia?
Hapa Busia. Kuna TikTok anaitwa Wizo. Mostly I do the video with him because natoka place yake. Kuna bosi anaitwa Shughuli. Shughuli tumechapa biashara naye. I think kuna demu anaitwa Neema. Huyu Neema wa Ima.
Aha.
Yeah. Alinitafuta juzi tukapiga pia kitu. Na kuna demu anatoka Teso North anaitwa Neema. My huyo pia.
Sema tu.
My best friend. Yeah, huyo pia tumechapa kazi na bado I just want people like tuchape tu kazi, tukue tuna umoja hivyo, kama venye tumepiga na wewe hivi na I just feel good there.
Kupiga kazi Na ungependa kufanya kazi na wagani? Kuna wale ambao unatamani kufanya kazi nao.
Kuna jamaa alituongelea vibaya,
Aha.
anajijua, lakini ningetamani tufanye kazi na wewe. Ulituongelea vibaya lakini tunatamani kufanya kazi na wewe because uko juu yetu. Yeah.
Na ni content gani yako ilienda viral? Na hiyo wakati ulijihisi aje?
Mi video zangu mingi zimeenda viral.
Kuna tu ile the highest. Unajua ndio mi
Nilienda kupeleka nini pads hizi magifts za shule place inaitwa Aderema. I posted that video bwana, kwa siku moja nishafikisha 2K.
2K.
Sahii iko sijui 7000 ama 8000 likes. Yani hey, ilienda viral nikasikia hey, ilinipea followers kama maji.
Kumbe unapendwa. Eh?
So I just nilisikia vizuri by the way.
Na mbona uliamua kufanya content kwa Kiteso?
Because they called me Teso Prince.
Eh?
I like the Teso vibe by the way. Mi hadi most unaonanga mi kwa video zangu I don't like using another songs.
Aha.
I just like Teso vibes. I promote, nataka ni promote hii kitu. Whereby nikipita Teso they know me.
Na jamii ya Teso inakuinfluence vipi wewe kama Teso Prince?
Influence, explain that, explain.
Eh?
It's influencing, yani kuencourage.
Jamii ya Teso imekuinfluence vipi kama content creator?
Oh, hii like the way wananisupport. You know, ile msee anaenda kwa comment section anakuambia baba continue yalama hivyo continue. Yani unaona ile msee unafanya kitu alafu mtu anaku encourage.
Unaweza
Hata kama ni wewe utaendelea.
Lazima utaendelea.
Sawa, mi ukini encourage me I'll do it. Alafu chenye ilini encourage vibaya ni last year my birthday date 9. Unaona mimi sijaifanya bash, but those people, those Teso people walinichangia do ya bash. Nilichapa bash yangu msee. Hey, wenye walikuja wanajua. So that thing nikaona wow, sasa wananipenda, acha ni continue kwa support.
Kaona kumbe Wateso at least pia Wateso wanakupenda, si ndio?
Yeah, they are they love me. Wananipenda, si ati nini, wananipenda. Mimi asijaiona comment section mtu ananitusi by the way.
Si ati ni story.
Wenye wananitusi, ukinitusi nikutaga, wanakutusi vibaya. So
Na unaweza sema, unaweza compare aje kuhusu content creation ya Busia na kaunti zingine?
sisi tuko chini ndugu yangu.
Eh?
Sisi tuko chini.
Na shida ni nini?
Yaani sisi kwanza tuko na wivu wenyewe, yani tuko na wivu zetu tu. Ukiona Teso Prince anaendelea, ai msee rada nini?
Anaenda wapi?
Aka jamaa hakuna. Huyu si ni Prince jana alikuwa anauza sijui nini. Sasa yani hiyo ego hiyo, hakuna cha kufanya kazi na mwenzako, unaona anga wewe uko juu. So hiyo ndio inatufanya nini, kila mtu ako na ego kivyake na madharau tudogo tudogo. That's why.
Na unaweza waambia yako nini? Wewe kama Teso Prince.
Bana, hata kama uko juu stay humble. Chapa kazi na wenzao pia waamke juu, mambo inaweza jipa kwako. Unajua unaweza kuwa hata ulienda juu na mambo yako haijajipa. Chapa na wenye wako chini, wanaweza mambo yao inaweza jipa kwa kukumbuka.
Na hakuna kitu inaanzianga juu.
Yeah. Hakuna kitu inaanzia juu.
Kila kitu inaanzia chini, si ndio?
Yeah, mi account yangu imekaa mwaka moja sasa hivi. Na I have tried my best nikafikia hapo. So siwezi mi by the way mi hadi si huwa si blue text za msee. Sasa wakini DM mi na reply. Si ati juu uko na followers wachache ati nikose ku reply.
Followers wachache.
I just reply. Yeah.
Na serikali ya Busia, nyinyi kama ma content creator inawasaidia aje?
Hakuna.
Ha?
Hakuna. Hawa wasee watusaidii.
Hakuna msaada yoyote?
Sisi tuko tu our own. Hadi msee ana sahi ni karibu Nini nafika, election.
Election, eh.
Hakuna msee anatutafuta sahi. Mimi hata sahi acha nikwambie by the way, mimi sahi ukinitafuta ni kuintroduce hiyo kazi yako, usiponilipa vizuri sifanyi. Sifanyi juu kama niko chini unitafuti sifanyi. Na ndakuwa mkubwa, nakuja kukuwa mkubwa, lazima utanitafuta.
Una grow.
Yeah. Na grow. So wewe pia uringe. Sahi wakutafuti.
Eh. Sahi nayo wasee wakutafuti
Wakutafuti, sasa wewe pia uringe tu, kwani pata chance tumia.
upate chance unatumia. Na kando na create content, kuna shughuli gani unafanya huku nje? At least pia majamaa wakusupport. Lazima kuna biashara unafanya huku nje.
Mimi ni msee najituma.
Aha.
Hata mnaonanga nang'ara, we, najituma, nafanya kazi zingine za uchafu.
Aha.
Mimi niko na shop yangu, nauzanga shops ya books, vitabu. Nikichapa shop jioni, like nikichapa si mchana kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 nachapa vitabu. Saa 12 mpaka saa 4 kuna kazi nafanyanga na siwezi sema.
Bora nileta do lakini
Mbona hata do. Alafu online pia. So niko sawa.
Soma jamaa Busia bana. Kwanza wale wanataka vitabu, ukiwa na mtoto wanataka vitabu, ukikuwa na hata kama ni mwalimu unataka kitabu, tafuta tafuta Teso Prince bana.
Vitabu na
Ako na vitabu anauza.
iko ni bookshop and stationaries.
Iko location?
Kemodo. Hiyo Kemodo hapo Peter Francis. Hiyo njia ya Korinda to Nambale. Hapo katikati kuna place inaitwa Kemodo. But you can just call me kama uko Busia, around Busia, I deliver by the way. I deliver. Alafu tutaongea.
Na TikTok imekusaidia nini na imekufunza nini kimaisha? Sababu lazima kuna kitu umelearn through TikTok.
TikTok inataka tu mtu kuwe na heshima tu. Ukuwe tu na heshima na roho safi na ukuwe tu humble. Yani just be humble. Usipokuwa humble msee, utapokea matusi. Yule msee ananuanga data kuja kukutusi aende. So me I'm just humble. Stay humble. Hiyo ndio TikTok.
Na wewe kama Teso Prince, umeshaiwachwa na mrembo ama?
Hiyo ilikuwa tusiulize. Yes, bro, tunaongea hiyo.
Eh? Eh? Eh?
Tunaongea hiyo. Kuachwa.
Eh?
Yeah.
Kuachwa, by the way, kuachwa ni kitu yenye iko. Hata mimi nimewahi wachwa.
Yeah.
Lakini sisemi naye aliniwacha, lakini tu mjue nimewahi wachwa. Eh?
Mimi, for mi sikuachwa. Mi ndo niliachana. Mi ndo nilisema tu haiwezi. So hivyo.
Nasema wewe.
Kuachwa nishaachwa, but hiyo ilikuwa utoto, lakini ya serious relationship mi ndo nilishaiwachana. Niliona haiwezi, tunadanganyana. Ni hivyo tu.
Na ma content creator wa Busia, wamai host kweli event hapa Busia?
Makonde tu.
Creator wa Busia. Yaani mumai kuwa na event yenyu, mumai organize event yenyu?
Tumeanza hiyo section by the way. Kuna mamorio wangu fulani tumeitana, ndio hatuko kubwa sana.
Aha. Aha.
Kwa hiyo system kama mimi na jamaa fulani anaitwa Caleb Obsias, sijui unamjua.
Aha. Aha. Namjua.
Sisi tuko juu, lakini tumeitana, tunataka tuanze kufanya hiyo nini, kusapotiana. Mtu akipost video yake tuna repost, mtu akitoa ngoma msanii tuna encourage hiyo ngoma.
Aha. Kila msanii anaifanyia.
Kuwe kama huyu msanii anaitwa Dafubi, tunataka tuanze kufanya hiyo.
Aha.
Tuko na group WhatsApp by the way, na tunataka kuhold meeting nyingine hapo. Yeah. So
Na oh, ongea ongea.
iko nini
Na kando na nimeona sana sana una support wasanii wa Kiteso. Kando na msanii wa Kiteso, msanii mgani unapenda kutumia ngoma yake kwa challenge sana kwa video zako?
celeb ama yeyote tu.
Hata kama ni upcoming, hata kama ni celeb.
Ai, mi song napenda ni ya Kiteso na nini? Nini? Kiteso na nini? Kiganda ya Jose Chameleone, hizo peke yake.
Na kuna hii story nataka kukuuliza.
Mi
Nilisikia wakisema ati Dafubu si kijana wa Busia.
sifuatiliangi hizo vitu.
Eh?
Mi bro nimeingia online.
Eh?
Sitaki kujua hiyo. Akue asikue. Hata mwenyewe hanijui sasa nikianza hata si, mi sasa si yeye hanijui, hata mimi simjui.
Eh? Eh?
So hatujuani.
Na kuna kitu nataka kuuliza, unaweza sema nini kuhusu maneno ya Abuya? Content creator wa Busia ni ma useless. Hata mimi niliona hiyo video by the way.
Abuya mi alinikasirisha sana, hata jana tumekuwa na yeye, but mi nilimuuliza akaniambia ati sema ati yeye anataka ati ashike watu akili wamuongelee. So labda ni content, acha tuseme hivyo.
So in short alikuwa anajaribu ku clout chase.
Ni kama ile from example, I remember nishai post Facebook. Nilipost dem fulani anaitwa huyo Neema mwenye nimesema. Nilipost na mimi nikaweka photo nini, nikasema tumeoana. Sasa hiyo ni clout chasing. Ah, ni hivyo tu, hakuna kuoana, we are just friends. So hivyo ndo Abuya anafanya. Mi nadhani ni hivyo juu. Kuna kitu mzuri kama kuongelewa. Juu ukiongelewa na account inaenda juu.
Aha. Account, by the way ukikuwa huyu anaongea, huyu anaongea.
Nyinyi mnaongea hapa, mtu anataka kujua who is Abuya? Who is Abuya? Unaenda kuangalia Abuya hivi unasema ah, anaunda vitu mzuri mzuri. Najua utaenda utapata anaunda vitu mzuri mzuri, una follow.
Na follow.
Account ina grow, nyinyi mko huku mmekasirika. Ni hivyo.
Majamaa Busia bana. So kwanza mimi naweza ongelea hapo part ya content creator kushikana mkono. By the way, majamaa mkiweza shikana mkono na ukiweza kubali kufanya kazi na mtu, Busia inaweza enda mbali. Sio kwa ubaya, lakini umejiuliza mbona Dafubu, ndio umesema wewe na Dafubu,
Juu.
lakini umejiuliza, but ni kijana wa Busia. Lakini umejiuliza mbona Dafubu anafanya challenges sana watu wa Bungoma.
Sijui watu wa Bungoma wanajitumanga, wanasapotiana na wenzao.
Juu pia ndio hiyo by the Busia.
Hakuna mtu Busia, sisi tuko vile tunataka. Hata watu ni kama Busia wajui online.
Eh?
Ni kama wajui online.
Eh? Juu mimi nilikuwa naona Dafubu ni kijana wa Busia. Kama Busia kulikuwa na unity, ati ma content creator wameshikana tu wanafanya kazi pamoja nini. By the way, huyu jamaa angefanya challenge na watu wa Busia. Lakini ni kijana
Ameshachapa challenge na mtu wa Busia kweli?
sijaiona.
Ah.
Lakini ni kijana wa Busia. So inamaanisha ma TikToker wa Busia kuna kitu yenye mfanyi yenye Bungoma.
Tuna umoja tu, hakuna kitu kingine, hatuna umoja.
Eh?
Tuna umoja.
We Busia, majamaa mshikane mkono bana. Ma TikToker mshikane mkono mkuje pamoja. At least tuinuane, si ndio? Like unajua na umailipwa na TikTok. Ama eh?
Mara mingi sana.
Inalipo inawaka aje?
Wewe ingia tu live utapata pesa.
Eh? Aje si nchanue.
Unafungua tu live, alafu watu wanakutumia gift, unapata pesa.
Aha.
Mimi pesa yangu mingi sana nishaipewa live ilikuwa those days, ilikuwa 2025 mwezi wa 6. Niliingia live mimi na Mike Wiz on March. Nikapata ilikuwa 50, 54,000. Hiyo ndio pesa yangu mingi sana. Lakini hizi ndogo ndogo hizi 500, 200 hizo.
Aha.
Ah, mimi tuseme tu nimekula kwa karibu 100K ya TikTok.
TikTok.
Yeah. Lakini ile ya nini kukulipa ati content yako imeenda viral.
Aha.
Ah, mimi sijailipwa hiyo.
But wanalipwa hiyo gift.
Yo, so ni hivyo una like ukiingia live hiyo gift inakulipa.
Aha.
Msee akikwambia niko na song yangu mpya, baba nataka unichezee, atakulipa.
Eh.
Hiyo unafanya na artist.
Aha. Eh.
Mafans wakiona unafanya kazi mzuri, umeweka pin, umeweka namba hapo, unaweza sikia tu 500 from Geoffrey Mosiria.
Namba.
Hiyo ni hiyo unakula hapo. So ni hivyo, TikTok is just live.
Aha.
Mzee anakuambia kuja ni advertise hiyo hotel inaitwaje?
Loud Raps.
Hii kuja advertise venye Abuya anafanyanga anakulipa. So hivyo ndio sisi tunalipa.
Na Facebook kama bado hujaanza kulipwa na Facebook.
Na Facebook nalipanga. Christmas juzi imenipea $25. Ah, nasema.
Eh?
Nasema.
Nichanue hapo kwa Facebook. Eh?
Facebook weka professional mode tu nakubali.
Eh? Hey, kumbe by the way, mi bado sijaanza kulipwa hata na Facebook.
Nasema.
Hmm? Mnichanue.
Ni hivyo tu. Continue. Ni kujituma tu, yani unajituma.
Ndafika level.
Wewe jitume tu, kuwa friendly na watu wenye wanajaribu.
Aha.
Unajua sasa mtu kama wewe usiongee vibaya kuhusu Abuya. Jifanya jifanya tu. Ushike mkono.
Aha.
Ukishafika huko kuna
Lakini zikifika juu pia, ukifika juu unashikako wengine mkono, si ndio?
mimi nashika.
Na by the way, Busia kuna wasanii wakubwa kubwa, si ndio? Ina Busia kuna talent na hao wasanii wakubwa kubwa wako Busia. Na hao wasanii wakubwa kubwa wanawasupport kweli ama wao unaweza sema kwa hapo nini?
Kuna msanii mkubwa ananisupport mimi isipokuwa. Hakuna msanii ashai support me. Me I just do my work with my people. My fans ndo wananisupporting by the way.
Hapo tu Kemodo.
Wananisupport TikTok sio nini.
Si TikTok through Kemodo, siko Kemodo. Majamaa Busia bana. Mtusupport bana. Leo nimewaletea hapa Teso Prince bana. Huyu ni kijana wa Busia, kijana anajulikana, kijana mchapakazi. Pale TikTok search Teso Prince utampata. Uweze kumsupport na pia uweze kusupport Busia Vibe Show. Sisi ni vijana wa Busia na Teso Prince tumeanza mwaka, umejipanga aje hii mwaka kwa mafans wako?
Hii mwaka nafikisha 100,000 followers. Asi ati tunabembeleza ndafika.
Lazima ifike, si ndio?
Tena speed sana, hata sifiki mwezi wa 6.
Eh? Eh.
Wewe mtulie muone.
Nataka nijitume. Ushasikia unajituma. Nataka by the 2027 hawa wase wananitafuta wenyewe ama politician.
Siasa.
Kuni beg. Prince, can we please?
Tuende kwa meza tufanye nini?
Tuongee. Sasa sasa wani support. Sasa nyinyi mnanisupport peke yenu, nyinyi mafans. Yeah. So hiyo pia ikifika sisi tunaringa.
Lakini mnajua watakutafuta. So far wewe kama Teso Prince, changamoto hapo TikTok umekumbana nayo ni kama gani na gani?
Tunaringa.
Lakini najua ni mingi. Lakini kuna baadhi umekumbana nayo, lakini kuna baadhi yenye bado.
Mimi sina changamoto. Sasa changamoto gani?
Unako changamoto?
Changamoto yangu labda tu I lack something. I lack vitu zingine na lack. Mimi na lack stand, na lack mic. Juu mostly I go to nini? Naenda kwa ma places nashindwa hata kusimamisha simu. Unaita msee ati bro, unaweza nishikia simu?
Sikia simu.
I lack stand, na lack mic, I like mic no microphone.
Microphone.
Na lack tu hizo vitu za TikTok, but zingine niko sawa.
Hautusiwi kwa mtandao?
Mimi ukinitusi Wateso na kumaliza. Mnamalizana na Wateso huko.
Hata
Mi kwanza I make sure I tag you, na kutag tu wakutusi, alafu mimi nisikie vizuri. Yeah, watu wananitusingi, oh, sijui nini, no, no. Sasa mimi alafu mimi don't care, sasa wakinitusi hata. So,
Wasichana wakusumbui?
wasichana hiyo ni story nyingine.
Unajua wewe ni prince.
Prince, okay.
Lazima usumbuliwe na wa?
Wanasumbua. Wanasumbua lakini ni akili tu. Tumia akili.
Akili. Unajua vile unawa control, si ndio?
Unajicontrol bro, si kuwa control.
Hawa control.
Unajicontrol mwenyewe. Mtu anakuja kutumia kuache. Mimi unitumie uniache.
Teso Prince mwenyewe. Na kwa ule mtu mwenye anataka kuwa kama wewe, anataka kuanza TikTok, kijana mdogo pale Teso ama Busia, unaweza mwambia, unaweza mpea yako ushauri gani?
Mimi pia ni role model kwa watu.
Bana. Kuna mtu anakuangalia anasema nataka nikuwe kama huyu jamaa. Ndio pengine huyu jamaa, unaweza pengine huyu jamaa humjui.
Kama role model.
Lakini kuna mtu mahali anasema
Wow. Kama niko na role model baba. Niambie kwa comment section. You are me, I'm a role model. Ndakutafuta paka kwenu. Ai, I'm a role model to someone.
Mpe tu ushauri.
Si rahisi. Mimi naweza kuambia consistency, yani jitume tu. Don't stop with what like hata negative comments zikuje. We just ignore them. Just chapa kazi yako. Chapa tu kazi, focus here.
So kwa sababu Busia bana, I hope mmemsikia. Kenya mwambia anaitwa Teso Prince huyu jamaa.
Najitanga hivyo. Yeah. Real name ni yote.
Social media yote ama
Mimi naitwanga mpaka hata kila place tu.
YouTube ama YouTube bado hujafungua account?
YouTube niko lakini I don't like YouTube.
Mbona?
Sana post nini YouTube?
Na YouTube na post ni TikTok.
YouTube bwana. Okay, go to my YouTube. Pia naitwa Teso Prince. Follow, like na share.
So majamaa Busia bana, muweze kusupport. Na kwanza tuko ndani ya Loudest Hotel. Ukitaka chakula, ukitaka kinywaji, unakuja hapa promote bana. Hapa kuna chakula fiti, wale wa lodging pia lodging ziko.
Inapatikana wapi? Inapatikana wapi?
Ni pin location.
Ambia watu na inapatikana wapi?
Ukiwa Weighbridge. Unakuja na nje ya kuenda Malaba. Utafika mahali kuna signpost wameandika America. Mbele tio signpost kuna rough road inapanda juu. Una cap no rough road. Utaiona tu kwa barabara. Iko tu kwa barabara na wewe umepotea?
Mimi najua
Sasa hebu wewe yako direction umefika hapa.
Kutoka Kemodo. Nikakuja njia ya kwenda town, nikafika Korinda. Fika Korinda nikaingilia saa kwenda tao. Nikafika hiyo ni Weighbridge.
Weighbridge.
Nikafika Weighbridge hapo Total, nikaingilia Total. Kuna post imeandikwa hapo hivyo America.
America.
Nikasimama hapo. Ukisimama hapo unasonga tu kidogo, kuna njia inaingia hivi.
Mbele tu kidogo.
Unaingilia hapo. Yeah. Unaona tu ma gate ya black. Unaingia hapo imeandikwa hivyo.
Loud Wraps.
Unaingia hapo ndani.
Unakuja kutaka chakula pia zinapatikana hapa, kila kitu.
Chakula, lodging, Waganda.
Bei ni affordable, bei ni ya kuongea, lodging, Paganda. So majamaa Busia, muweze kusupport bana. Teso Prince.
Yeah.
Bana, mimi nimefurahia sana umeweza kufika. Tumekuta ndani ya Busia Vibe Show umeweza kufika. Sio kila mtu tunamuitanga. Msaanza kwambia na kamna Akose kukam.
Nimekwambia mimi sina maringo.
Wewe uliniambia unanga maringo. So mimi nashukuru sana umeweza kufika. Na ningependa juu tunaelekea mwisho wa show yetu. Neno ya mwisho kwa mafans wako unaweza waambia nini?
Ya kuencourage
Eh?
ama tu anything.
Anything tu pengine kama kuna content mpya unakuja
My fans. My fans. Mimi mwaka ni ya kujituma.
Aha.
Nataka nijitume nionekane huko juu. Huko nikipita place yenu mnasema Teso Prince ndio anapita, the way mnafanyanga Abuya na Single P. Hivyo ndo mimi pia nataka nikue. Alafu ya mwisho, huyu jamaa anaitwa Busian Vibe Show. Huyu msee anafanya kazi mzuri. Sasa hii ako chini sana lakini nafaa mumpandishe juu. The way mnanipandishanga, hivyo ndo mpandishe huyu jamaa. Nataka tu by 5 one week mumfikishe 5000 followers. Ndashukuru.
Mimi nashukuru sana.
Mafans wangu wote, please, kama wewe ni fan wangu, follow huyu jamaa. Mfollow tu. Hiyo ndio support unaweza msupport. Na ukuwe mtrue, ukifollow mtu na like video zake una support. That's only.
So majamaa Busia, tumefika mwisho wa show yetu Busia Vibe Show. Muendelee kutusupport bana. Msupport pia Teso Prince, muende kwa account yake. Mcomment. By the way, unajua the more people na comment kwa account yako pia ni poa, si ndio? Ama
Si inaitwa engagement.
So pia mna comment kwa account, Mna follow, mna like.
Alafu share pia ni mzuri.
Sisi by the way sisi ni vijana wa Busia bana, muweze kusupport. Sisi kazi na Busia hatujui place nyingine, tumelelewa Busia, tumegrow Busia na tunaweza kuambia si mafans wetu wa Busia tutazidi kuwatolea content daily juu sisi lazima tuwachekeshe pale kwa mtandao. So muendelee kusupport, muendelee kutembea na sisi, na tumefika mwisho wa show yetu. Teso Prince, mimi nashukuru sana.
Yes, boss. Napenda kusema Kenyan Prince.
Iko siku itafika level.